Naam, ni Kibu Dennis Prosper mkandaji huyu, mmoja kati ya wachezaji wazawa ambao wana uwezo mkubwa sana wa kulisakata kabumbu na ni tunamuita decisive football player. Ni mchezaji wa kuamua mechi kubwa. Amefanya hivyo akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo katika mchezo wa juzi dhidi ya SC Sfaxien ambapo alitupia goli la mwisho kabisa dakika za lala salama la kichwa, assist kutoka kwa Kagoma, na ilikuwa ni moja kati ya magoli mazuri sana kuyashuhudia katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hapa anaelezea hisia zake, ni kitu gani hasa ambacho of course ana feel mara baada ya kuscore goli na namna vile na moja kwa moja ameeleza kwamba anajisikia vizuri na amefurahi kuwa sehemu ya rekodi ama kuwa sehemu ya kumbukumbu katika ama kuwa sehemu ya historia ya klabu ya Simba kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya. Mara nyingi amekuwa akipigania ndani, amekuwa akipigana kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana fight kweli kweli ndani ya uwanja, energy yake, fiziki yake, lakini pia akili kubwa ambayo anaitumia kuhakikisha Simba anapata matokeo mazuri ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anasema anafurahiwa kuwa navyo, na ndicho ambacho anakifanya kuhakikisha always Simba inakuwa timu ambayo of course ni timu nzuri, timu ambayo inapigania pointi, timu ambayo inapigania nafasi nzuri, na lengo ni kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inakuwa ni moja kati ya klabu bora barani Afrika. So far pengine wawezi pia kutoa hata kombe lenyewe tunalozungumzia la CAF Confederation Cup, ambapo msimu uliopita watani wao waliweza kuingia katika hatua ya fainali misimu kadhaa nyuma, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hapo Kibu Dennis Mkandaji anaeleza kwamba dhumuni ama lengo kubwa la klabu ya Simba ni kuhakikisha wao wanaweza kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo walifanya watani wao, pengine ni kuhakikisha wanatoa taji lenyewe la CAF Confederation Cup title. Na ni moja kati ya wachezaji ambao pia ameelezea juu ya mahusiano yake mazuri na kocha Fadlu Davids katika kikosi cha Simba Sports Club, akieleza kwamba ni wakati nzuri wa kujifunza vitu vingi kupitia kocha huyo, na so far so good. Anashukuru uongozi wa Simba kwa kuweza kutafuta kocha mzuri mwenye uwezo wa kuishi na wachezaji vizuri. Ndicho ambacho Kibu Dennis Prosper anamuelezea mwandishi wa habari. Na tufahamu tu ya kwamba tunavyozungumzia Simba Sports Club tunazungumzia moja kati ya klabu ambazo zina professional player.